Dar es Salaam, Machi 1 mwaka huu wa 2025, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imekanusha vikali madai yanayosambaa mitandaoni kuhusu usafirishaji wa silaha kwenda Kalemie, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupitia bandari ya Kigoma. Katika taarifa rasmi iliyotolewa leo, TPA imeeleza kuwa habari hizo si za kweli na zinakusudia kupotosha umma pamoja na kudhoofisha uhusiano kati ya Tanzania na DRC. Hakuna shehena yoyote ya silaha inayopitia bandari ya Kigoma kuelekea Kalemie. Magari yanayoonekana bandarini Kigoma ni ya mizigo inayosafirisha klinka kutoka kampuni ya Great Lake Cement kwenda Rwanda, imesema taarifa hiyo. Aidha, TPA imeeleza kuwa meli ya MV Amani iliyoingia bandarini Kigoma ilibeba magari 14 ya shirika la chakula duniani yani WFP ambayo yalielekea Dodoma kwa shughuli za shirika hilo. Mamlaka hiyo imehakikisha kuwa bandari ya Kigoma inaendelea kuimarisha ulinzi na ukaguzi wa mizigo ili kuhakikisha usalama na kufuata sheria zote za forodha na usafirishaji. Wananchi wanahimizwa kutumia njia rasmi za mawasiliano ili kupata taarifa sahihi kuhusu shughuli za bandari. TPA inapatikana kupitia kituo cha huduma kwa wateja, simu ya bure 0800 11 0032 au barua pepe customercare@ports.go.tz na mitandao ya kijamii kwa jina la TPA@TZ. Ifuatayo ni taarifa ya TPA kwa umma kuhusiana na jinsi ambavyo TPA wamejitokeza na kukanusha madai ya usafirishaji wa silaha kupitia bandari ya Kigoma kuelekea DRC. Hivi ndivyo ambavyo sehemu ya taarifa ya TPA inavyosema. Jumamosi, Machi 1 mwaka huu wa 2025, Dar es Salaam. Ufafanuzi kuhusu shutuma za shehena ya silaha kusafirishwa kwenda Kalemie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia bandari ya Kigoma. Katika mitandao ya kijamii na makundi sogozi zinasambaa taarifa potofu kwa njia ya sauti kuhusu kuwepo kwa taarifa za uwepo wa shehena ya silaha zinazosafirishwa kwenda Kalemie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia bandari ya Kigoma. Kufuatia taarifa hizo potofu, menejimenti ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inapenda kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Mosi, taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii na makundi sogozi kwa njia ya sauti si taarifa sahihi, ni potofu na mtoa taarifa ametoa kwa nia ovu ya kuupotosha umma wa wananchi wa Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuichafua Tanzania na kufifisha uhusiano wa kindugu uliopo kati ya nchi hizi mbili na jitihada kubwa za ushirikiano uliopo kati ya serikali hizi mbili katika kuimarisha uhusiano na kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Pili, taarifa sahihi ni kwamba hakuna shehena yeyote ile ya silaha zinazopita katika bandari ya Kigoma kwenda Kalemie nchini DRC. Magari yanayoonekana bandarini Kigoma ni magari ya mizigo yanayochukua shehena ya klinka inayoletwa bandarini na meli za Great Lake Cement yani GLC na kupelekwa kiwandani nchini Rwanda. Usafirishaji huu wa shehena hii umewahi kufanyika tena mwishoni mwa mwaka wa 2024, hivyo ni utaratibu wa kawaida wa kampuni hiyo kusafirisha mzigo huo kupitia Tanzania. Aidha, kumekuwepo na upotoshaji kuhusu ujio wa meli ya MV Amani katika bandari ya Kigoma. Meli ya MV Amani imeingia bandari ya Kigoma na magari 14 ambayo ni mali ya shirika la chakula duniani yani WFP ambayo yanapelekwa Dodoma kwa kazi zingine za shirika hilo. Tatu, bandari za Tanzania ikiwemo bandari ya Kigoma inahudumia shehena za mizigo mingi kutoka na kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na katika shehena hizo hakuna shehena ya silaha zozote kwa sasa zinazoingia na kutoka Kongo kupitia bandari ya Kigoma.
Aidha, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania inapenda kuhakikishia umma kuwa bandari ya Kigoma ipo salama, ulinzi na ukaguzi wa watumiaji wa bandari umeimarishwa zaidi. 4. Management ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA inapenda kuujulisha umma kwamba itaendelea kutimiza wajibu na majukumu yake kikamilifu kwa mujibu wa sheria na kuhudumia wateja wanaotumia bandari za Tanzania ikiwemo ya Kigoma kwa ufanisi mkubwa, na kamwe haiwezi kutoa huduma kwa shehena yeyote inayoingia na kutoka nchini bila uhakiki na uhalali wa aina ya shehena hiyo kwa mujibu wa sheria. TPA itaendelea kupokea taarifa zozote kuhusiana na huduma zake kupitia njia rasmi za mawasiliano za mamlaka ambao ni kupitia kituo cha huduma kwa wateja kilichopo ghorofa ya 6 katika jengo la makao makuu TPA One Stop Center. Mawasiliano pia yanapokelewa kupitia simu ya bure kwa namba 0800110032, barua pepe kwa anwani ya customercare@ports.go.tz ama tovuti www.ports.go.tz na kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya Instagram, X, Twitter na Facebook kwa jina la TPA_TZ kwa masaa 24. Taarifa hii ya TPA imetolewa na Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tukaona ni vyema zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tuweze kukujuza na kukufahamisha juu ya kila ambacho kinaendelea sasa kufuatia yanayoendelea huko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni wazi sasa nchi ya Tanzania kupitia mamlaka ya bandari nchini TPA wamekanusha kuhusu shutuma za shehena ya silaha kusafirishwa kwenda Kalemie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia bandari ya Kigoma. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.